Naye Kisugu, kwema ndugu yangu?
Safi, mambo vipi?
Safi, mambo yanaenda?
Salama, namshukuru Mungu bwana.
Wana Simba naona mnajiandaa kwa ajili ya dabi.
Sisi ni klabu ya mpira, sisi ni watu wa football, sisi ni klabu bora katika bara la Afrika. Tunajua misingi na tunajua taratibu za mpira namna ambavyo zilivyo, na tunajua nani mwenye mpira wake, na tunajua nani anastahili kutaka kuheshimiwa. Sisi tunajua kwamba bodi ya ligi ndio inasimamia ligi yetu, lakini TFF wanasimamia mpira katika nchi yetu. Kwa mujibu kwa orodha ya taratibu ya bodi ya ligi umetuambia mechi yetu tarehe 15. Kwa maana ndio maana sisi kama mashabiki wa Simba tunaendelea kuhimizana kuhakikisha kwamba tunakwenda tarehe 15 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunakwenda kuisupport timu. Kwa hiyo sisi Waswahili wanasema siku zote vita ya kunguru basi inakuwa neema kwa nani? Neema kwa vita ya panzi, neema ya kunguru. Yes.
Kisugu bwana, tukianzia hapa nimemwona Ahmed Ally asubuhi ametoa ujumbe mrefu kweli kweli kuhusiana na hili sakata la Young Africans na TFF na kusema kwamba yale matokeo ya Young Africans kuna usela mwingi sana. Kwa upande wako Kisugu, umeona matakwa ya Young Africans, lakini pia ile ripoti yao ya kwamba hawajalipwa fedha takriban miaka mitatu, fedha za ubingwa wa kombe la shirikisho. Unaitafsiri vipi hii Kisugu?
Ya kwanza niungane mkono na Ahmed Ally. Kwa sababu msingi naungana mkono na Ahmed Ally, mimi binafsi sasa hivi ukiniuliza Yanga wanatakwa gani ndani ya TFF nashindwa kujua. Ukiniambia Yanga wanadai nini ndani ya TFF nashindwa kujua. Na jana, kwa maana juzi kuamkia jana, msemaji wao ndo amekuja kunivuruga zaidi. Ili sakata wakati linaanza, Dar es Salaam Young Africans wao wakaamini kwamba kasi ndio anaweza kuwa mtetezi na suluhu haya mambo, akaenda kasi kule, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, kesi yao ikaja tofauti na kile ambacho chukua na kihitaji. Lakini waliporudi hapa wakaona suluhu kuwaeleza Watanzania kwamba Dar es Salaam Young Africans hawana imani na bodi ya ligi. Wakataka bodi ya ligi ijiuzuru ili wao wakacheze mechi. Takwa namba 1 kasi, namba 2 hawataki bodi ya ligi. Dar es Salaam Young Africans walivyoona ukimya wa bodi ya ligi upo kupitia mwanachama wao, kwa maana unapozungumzia mwanachama ndio mwenye timu yake kwa mujibu wa katiba. Baraza la Michezo BMT lilifanya marekebisho mwaka 2012 na akahakikisha kwamba hizi timu mwenye mali wanachama, ndio maana wakasema mwekezaji atachukua 49%, wanachama watabaki na 50%. Tafsiri ya sheria maana yake mwanachama ndio mwenye mali yake. Wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wakaamua kwenda mahakamani. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, kesi ikatupwa. Takwa la Dar es Salaam Young Africans la tatu linapotea. Baada ya kutupwa kesi, Yanga kwa bahati nzuri, niwapongeze sana bodi ya ligi, nimpongeze sana mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almasi Kasongo, ni genius yule jamaa. Kupitia bodi ya ligi wakaitisha mkutano kukutana na mwanachama wao, kukutana na mfanyabiashara Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu sisi ni wateja wa bodi ya ligi. Lugha hiyo shekhe Ngatale, nielewe vizuri.
Kusikiliza vizuri kabisa Kisugu.
Timu hizi ni wateja wa bodi ya ligi. Wakaita Dar es Salaam Young Africans,
Njooni tu.
njoni. Mtu aniyekuta anaweza kukuta kwa namna mbili Ngatale. Tutarudi katika hoja yetu nielewe vizuri. Yawezekana anakuita kwenda kukusikiliza kweli, lakini pia inawezekana akawa mtego wa kwenda kukupa wewe matatizo zaidi mbele unakokukwendea. Mimi naamini uhitaji wa bodi ya ligi kwa falsafa yangu ulikuwa ni mtego wa kuwatega Yanga, Yanga wakanasa wakaenda. Maana yake unapokwenda kupokea wito wa mtu ambaye usiyemwamini akakuita ukaenda, maana yake umeshatengeneza matakwa ya kumwamini, unakwenda kuikana barua yako uloandika huna imani na bodi ya ligi. Maana yake mtu una imani naye vipi alikuita mkakaa naye pamoja kwenda kujadiliana? Maana yake barua yao Yanga wameandika wenyewe, wanaikana wenyewe.
Kukubali wito unakubaliana nao. Inaonyesha una imani nao.
Yes. Si unanielewa vizuri? Lakini baada ya kurudi kule wakaacha masharti yao manne. Jamani, nyinyi hatukuaminini, lakini tunakuambieni haya, fanyeni kazi. Inaingia akilini.
Mtu usiyemwamini unamwachia mambo yako afanyie kazi. Yaani mtaani kwako Ngwale kuna mtu una mashaka naye sana, huyu mwizi ananibia, ananilostisha, alafu kesho unataka kwenda mjini unamwambia fungo yangu hapa niangalizie duka langu na kwenda mjini. Wewe utakuwa sawa sawa?
Inakuwa ngumu.
Wakapeleka mambo yao manne. Lakini katika mambo manne yale yote, wasomi kama sisi hatuwezi kuamini kwa Dar es Salaam Africans wameandika wao.
Nani kaandika sasa Kisugu kama sio Young Africans?
Siamini. Hata inawezekana kama waliandika wao Yanga, basi the document waliacha sitting room, wakaacha na kalamu, kuna mtoto akaja akaandika Yanga, bahati mbaya wakabeba akaondoka nayo.
Kwa maana ya kwamba Kisugu Young Africans hawezi kuandika kile.
Lete mic, lete mic. Mmoja katika kuandika kile wanakwenda kumshutumu katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF
Kibao.
kwamba yeye anashindwa kwenda kuwahukumu waamuzi pindi wanapofanyaje, wanapokosea. Warudi kwenye ibara ya 39 kifungu kidogo cha 7. Katibu anaingiaje swala la waamuzi? Ibara ya 39 kifungu kidogo cha 7, mwenye mamlaka ya kuteua, mwenye mamlaka ya kuchagua, mwenye mamlaka ya kuwapeleka na kuwaondoa waamuzi ni bodi ya waamuzi au kamati ya waamuzi, sio katibu. Wale hizi hoja. Lakini pia aliandika yule barua, ameshindwa kutofautisha kati ya bodi ya ligi na chama cha mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Ni watu wawili tofauti.
Okay.
Wana majukumu mawili tofauti. Na ndio maana leo unapozungumzia bodi ya ligi, kwa nini bodi ya ligi haiendi kusimamia CRDB Federation Cup? Anasimamia?
Hapana.
Ngwale, kuwa mvumilivu, nitakupa vitu ndugu yangu. Watazamaji wako watakwenda kunielewa.
Twende Kisugu.
Bodi ya ligi yeye inasimamia ligi yenye timu 16. Bodi ya ligi wanasimamia ile ligi ya pili tunaita ligi ya pili, tunasema wanasimamia championship.
Championship.
Bodi ya ligi hana hata timu 50 kumiliki kwenye nchi. Leo nenda kauliza wanachama wa Yanga wale mambumbumbu wale. Mimi nawaweza nawaambia hanisumbui. Mimi hanisumbui Godi, hanisumbui yule Kevo,
Mwalimu.
au hanisumbui yule sio mwalimu bwana. Yule anaitwa Msuli. Pa nafasi kubwa mtu cheo hana bana hicho. Nenda kamuulize Ngwale, sikudanganyi. Wewe mpigie simu hata sasa, muulize eti wewe unaitwa Msuli. Akikataa njoo chukua 100,000 kwangu.
Msuli ndo jina lake.
Yes. Mimi namjua mpaka alikozaliwa kijijini kwao yule. Anaodanganya watu mwalimu. Kwa hiyo kuna muda Yanga wanachukua kazi za bodi ya ligi wanakwenda kuwasukumia chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Almas Kasongo ni mtendaji. Moja ya kanuni na taratibu za ibara, ukimwona jambo Almas Kasongo analizungumza, maana yake tayari bodi limeshakaa, wameshajadili na kumwambia Kasongo nenda na hili. Kwa hiyo leo unaposema Kasongo umuhitaji, Kasongo ndiye aliagizwa na bodi aandike barua kuiteni nyinyi. Mtu ambaye hamuhitaji vipi alikuiteni mkakubali kwenda kukaa naye?
Unaweza ukalisifu boga bila kusifu mti uliozaa boga?
Ngumu sana.
Why Almas Kasongo kwa nini wasianze juu? Kwa sababu Kasongo amekataa madudu yao. Kwa sababu Kasongo kakataa ujinga wao. Na moja ya sababu inayomponza Kasongo, amewapa taarifa ligi ya mwaka huu tunakwenda kutengeneza kanuni, mtu mmoja haruhusiwi kudhamini zaidi ya vilabu 6 aliyakuwa naye na interest kwenye timu. Kodi yobeba.
Ndio sababu ya vurugu zote.
Yes. Kasongo kakataa. Utashika sana kidevu. Si umeleta mic wewe?
Kisugu unatupa kodi Kisugu.
Huo ndio kweli. Kasongo anawaambia tumetengeneza ligi yetu kuwa bora. Ili ligi yetu iwe bora, maana yake lazima vilabu vinahitajiwa vifanyeje? Vikafanye ushindani kwenye ligi yetu. Lakini kuna vilabu kwa sababu vimedhaminiwa na kampuni nyingi, zimedhaminiwa na mtu ambaye ana interest, anatoe mamlaka. Mwakani tunaondoa ujinga na utakataka. Kesi inaanza, Kasongo hafai, ndio?
Kisugu sasa hapa kama nakuona unaungana na Ahmed Ally anasema ya kwamba vita yote hii ya Young Africans na viongozi wa TFF na bodi ya ligi ni kwamba Young Africans anataka aweke watu wao pale.
Kaka, leo nalizungumza hili neno, sijawahi kulizungumza. Na hakuna mwanachama wa Simba aliyewahi kulizungumza. Na mwenye tafsiri sahihi ya hili neno Ahmed anajua, hajawahi kulisema. Ogopa sana hili neno la ubaya ubwela.
Sisi
Ni neno lenye spelling chache sana. Lakini Ahmed alipochukua hili neno, siwezi kukwambia wapi alipata, lakini wazee kuna sehemu alimwita wakamwambia, Ahmed, tunakusimika wewe kuwa mfalme, nenda katangaze mwaka huu ubaya ubwela. Yako mengi yanakuja, mtayasikia.
na alizungumza bwana. Ubaya ubwela utatafuna kila mahali.
Na kuna kijimbo kimoja kinasema, na bado mtasema sana.
Bado tena Kisugu.
Yes. Wewe ukitaka kushangaa Simba miaka 6 mashindano ya shirikisho barani Afrika au klabu bingwa tunaishia robo finali. Mwaka tulivyotamka ubaya ubwela tumestop wapi?
Nakwenda mpaka finali.
Lakini tumalize hoja yetu. Wanakuja na dai na takwa la kusema tunahitaji bodi ya ligi iwe huru. Leo wanashindwa kujua Yanga neno kuwa huru ni neno ambalo la kisheria ukilipeleka linakwenda kwenye mchakato. Utakapolipeleka kwenye mchakato, maana yake unapenda kwenye katiba, unalipeleka kwenye katiba. Lifanyike siku mbili ili tucheze dabi.
Inakuwa ngumu.
Hakuandika watu wa Yanga ile barua, ameandika mtoto mdogo, ila Yanga waliibeba tu. Mimi naamini Dar es Salaam Young Africans ina watu wana educated, watu wana mitazamo, watu wana maono makubwa. Siamini kama wanaweza kukaa wakashauri, andikeni barua kama ile, pelekeni katika bodi ya ligi.
Unataka kuniambia Young Africans
Walioipeleka wameamua kuwachafua wajumbe wa Yanga. Mimi na rafiki yangu kule wa maana sana, Alex Ngai. Sana rafiki yangu wa karibu. Sio rafiki yangu, neno bosi, yule ni bosi wangu.
Alex.
Na juzi ameniwezesha nimeishi vizuri na familia, nimechinja. Yes, nasema moja mtu muungwana sana. Mimi rafiki yangu, bosi wangu, tunakaa tunazungumza. Mipango ikienda vibaya mjini naruka hewani. Ngai, mimi nimepotea. Anaambia najua wewe mtu wa Simba una shida, ngoja mipango, anatekesha mipango, mambo yanakwenda. Lakini panapo ukweli lazima tuambizane, kwa sababu ukweli unakwenda kumweka mtu kuwa huru. Lakini kwenye madai kilichofurahisha zaidi, ndugu yangu Ally Kamwe kuna neno ameliongeza, amesema kwenye kikao kuna mtu mkubwa ametajiwa. Mimi nasema wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu shahidi, Ally Kamwe namjua kama yeye kweli anahitaji kuwa huru, atoke mbele ya maiki amzungumze na mtaji. Na ameambiwa watu wawili, mmoja anakupa kodi, huyo mmoja simsemi, mmoja anakupa kodi. Mtu wa pili aliambiwa ndio mtu ambaye anamsababisha aishi mjini amtaje.
Mtu
Wa pili aliyeambiwa Ndiye anayemsababisha yeye mjini atambe, amtaje.
Sio mmoja.
Wawili.
Kaka wanatupa kodi.
Mmoja akapiga simu, wa pili kawezesha. Wewe Ngwale acha wewe, mambo makubwa hayo. Na wote alikatajiwa anawajua, amtaje. Kama anahitaji kuwa huru, amtaje. Mwambieni Alphonse, mwambieni si kila panapokuwa na kichuguu basi ajue kilima. Na sipo palipokuwa na kilima asijue pale kile ni nini kichuguu. Ajue kutofautisha kati ya kichuguu na kilima.
Kisugu, nataka tumalize na hili hapa sasa. Zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea Jumapili tarehe 15. Vipi? Dabi ipo? Zungumza nao.
Kwanza niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Kwa kipekee nichukue saa sekunde niwapongeze watu wawili au watatu kupitia mic zenu. Mmoja Charles Mbwambo, mmoja mwana Simba, mwana mmoja wa Simba shupavu sana. Lakini wa pili Muselem, Nasoro Muselem, mwamba mmoja anatoka maeneo ya Simbawanga. Lakini watatu mwana mama shupavu, Mama Doris wa Demwai. Mmoja wamekuwa wanachama mihimili sana klabu ya Simba na ni watu ambao wanatushauri sana my friends wa Simba ili kuhakikisha kila jambo la Simba linakwenda vizuri, kila jambo la Simba linakwenda sawa sawa. Dada yangu yule wa Demwai, dada yangu Harima kutoka Merelani, wanaambia Kisugu, ukipata nafasi ya kuongea waambie mashabiki wa Simba tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa.
Juni 15.
Na sisi mashabiki wa Simba kuna muda lazima tuambizane kweli. Sisi tukikaa kwenye maiki tunajiambia kwamba sisi mashabiki bora, na ni kweli mashabiki bora kwa sababu wenye mamlaka soka lao kwenye bara la Afrika wametupa tunzo kuonyesha sisi ni bora. Sasa twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 15 tukaonyesha ubora wetu.
Sawa sawa.
Tusiishie maneno tu, tusiishie kuzungumza. Twendeni tukaonyesha ubora wetu.
Sawa sawa.
Twendeni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Swala la ulinzi la usalama liko sawa sawa, liko vizuri. Kamanda Mlilo, kamanda wa kanda maalum, amejipanga kuhakikisha anatulinda sisi pamoja na mali zetu. Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hakuna shida. Wako watu wanaamini kwamba wanatengeneza vitu katika mitandao ambao havina msingi wote kuwapa watu hofu. Kamanda Mudi kutoka Chang'ombe yupo.
Kila kitu kiko sawa.
Wenye usafiri, wenye familia waje. Wale ndugu zangu Ndumbwe Sai, Ndumbwe Nkate, kama wakuleta timu, tuna wachezaji 28. Mwalimu Fadlu atagawa timu, kulia ya kwetu, kushoto ya kwetu. Burudani tutapata, pasi zitapigwa.
Burudani na imeisha, mnaondoka.
Tukiongozwa na kigoma cha King Faida. Niwaombe sana mashabiki wa Simba, sehemu sahihi ya kwenda kuonyesha mapenzi yetu, sehemu sahihi ya kwenda kuonyesha ubora wetu, sehemu sahihi ya kwenda kuonyesha uwezo wetu ni kukutana tarehe 15 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wallahi Mwenyezi Mungu akiniamsha salama, saa 4 asubuhi waandishi wa habari njooni, mimi nafika katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Saa 4 asubuhi.
Yes.
Sawa sawa.
Nimalizie tu kwa kusema mwenye kilanga hapewi pole.
Mwenye kilanga.
Hapewi pole. Asante sana, niwashukuru.
Shukuru sana.